Embu what's popping on Embu tonight? Gang shit. Boom.
Tonight, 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 tonight.
Mwana has_billion baada ya Harmonize kutangaza rasmi ya kwamba yupo tayari kwenda kuwaburudisha watu wa 254 nchini Kenya. Nazungumza na wale ambao wanapatikana Nairobi, Mombasa, Kisumu na sehemu zingine. Tayari ametimiza ahadi yake ya kuweza kufika nchini Kenya tayari kwa ajili ya show ambayo aliwaahidi watu. Mimi nakusogeza kwenye hii story kwa sababu ya vitu vichache tu ambavyo natamani uvitambue ambavyo Konde ameamua kuvifanya kwa ajili ya watu wa Kenya. Kwa hiyo naomba tuende moja kwa moja kwenye hii story ukaweza kutambua nini ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea nchini Kenya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion baada ya Kondegang kutangaza kwamba Harmonize atakuwa nchini Kenya, sasa hivi jambo hilo limetimia, kama ambavyo una uwezo wa kutazama video hii na ukaona kile ambacho kinaendelea kupitia video hii. Harmonize akiambatana na management yake wamewasili nchini Kenya. Ikumbukwe ilikuwa ni mnamo tarehe kadhaa zilizopita ambapo Harmonize kwa siku 5 zilizopita alikuwa tayari ameshatangaza kuelekea nchini Kenya, na kupitia bango ambalo alikuwa ameshaliweka kwenye akaunti yake ya Instagram alitangaza kwamba atafanyia sehemu ambayo itakuwa ni kwa ajili ya watu wote. Java Blue Lounge pamoja na Kondegang wakawa wameweza kumwakilisha kwenye hiyo white party. Sasa leo kupitia akaunti yake ya Instagram ameweka video hii ambayo unaitazama ikimuonesha akiwa ameingia nchini Kenya na akiwa yuko tayari kwa ajili ya performance ya kile ambacho amekiandaa kwa ajili ya watu wake. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kuipokea hii nayo pia nikasema ni lazima mwana has_billion aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Hebu tutazame wote kile ambacho kinaendelea kutokea nchini Kenya.
I love you, I love you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.